Sema pandeni miti, watakayepata kivuli wakati mmekufa nyinyi, thawabu zipo. Sasa hapa tunafanya ibada na wala si utani. Hii miti tunapanda tukiwa na miaka 70, utaendelea nikiwa kaburini. Mungu ataendelea kutupa sisi malipo. Sasa miti ni ibada, kupanda mti wowote wowote, mti ambaye utakuwa na manufaa baada ya kufa wewe. Sasa na wewe fanya bidii, aidha mlade, msasati, mfuru, mwembe. Miti ni muhimu sana, itatutunza sisi tukiwa kaburini. Sasa hivi tuitunze sisi, sawa sawa. Ukija kufanya kazi hapa, umekuja kufanya ibada ya kuutunza mti huu, uje ukutunze wewe ukiwa kaburini. CCM oye!
Misuna oye! Helvetas oye! Diwani oye! Sauti na Nafasi oye! Sawa, mimi ya kwangu ni machache tu. Leo tulikuwa tumesema kwamba tuanzishe kitu ambacho sio kwamba ni kigeni. Hii siku ya usafi huwa ipo, sema huwa haitilii maanani sana. Kwa hiyo leo ilikuwa tulisema kwamba tuamsheamshe kidogo, tukumbuke kufanya usafi na kutunza mazingira yetu, ikiwa ni pamoja na kupanda miti. Tumekuja hapa tukawa tunaangalia, tunaona hamna hata mti mmoja hapa kwenye hii stendi hapa. Tukasema kwamba hichi inawezekana ikawa kitu kizuri, kila mtu akabidhiwe mti wake, kila mtu autunze mti wake. Ule utakao kufa kuna faini. Kwa hiyo diwani, hiyo umelifahamu, lakini kuna faini. Kwa hiyo kama ulikuwa umepewa mti hapa alafu mti wako ukafa, kuna faini inakusubiri. Kwa hiyo sisi Helvetas tumejipanga kama kawaida yetu, mti wetu si utakuwa unameremeta hapa. Kwa hiyo ya kwangu mimi ni hayo tu. Nawashukuru vijana wa Misuna, watu wa manispaa.
CCM oye! Investors oye! Nashukuru. Kwa majina anaitwa Shabani Omar Leso, ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Misuna. Mimi nishukuru kwa zoezi la leo. Kwa kweli Investors wamegundua jambo ambalo ni la muhimu sana katika mji wetu wa Singida. Nishukuru kwa zoezi lote, usafi na kuotesha miti. Kwa kweli ni jambo zuri, na naomba swala hili liwe endelevu, tusifanye kitu kwa muda alafu tunapotea. Na niwaombe ndugu ambao tumekabidhiwa hii miti, basi miti iendelee mpaka ikue, tusije tukakutana na fine. Kwa hiyo nashukuru sana kwa zoezi la leo. CCM oye! Asante sana, nawashukuru sana wananchi waliojitokeza kwa ajili ya swala kama hili.
Misuna oye! Helvetas oye! Chama oye! Ndugu zangu, mimi kwa niaba ya serikali na uongozi wa kata ya Misuna niwashukuru wananchi wote ambao mmeweza kujitokeza kuanzia asubuhi tulipokuwa tunafanya mazoezi, lakini zoezi la usafi pale stendi na hapa katika zoezi la kupanda miti. Ndugu zangu, nawashukuru sana kwa kujitokeza kwenu, na tunaamini tunachokifanya leo hapa basi itakuwa ni tabia yetu na tutafanya mara kwa mara, angalau mwisho wa siku tuone manispaa yetu na Misuna yetu inakuwa salama, inakuwa safi na mazingira yanapendeza sana. Lakini kipekee kabisa ni washukuru watu wa Helvetas, Madam Kapinga na timu yako, niwashukuru sana, mmetusaidia, mmetupa company. Naamini jambo limekuwa kubwa na hata basi na jamii inaona matokeo na kampeni hii inaweza ikaacha alama kubwa. Mimi sina mengi, nawashukuru sana, asanteni sana, Mungu awabariki.
Misuna oye! Ndugu zangu, nimshukuru Mungu ambaye ni mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu, mwenye huruma. Mungu ametupa sisi uhai kwa siku ya leo, ametupa na afya, mna afya nzuri. Afya oye! Mama mazingira wa manispaa oye! Yuko wapi tumuone? Hebu aje hapa, hebu aje hapa. Sogea hapa mheshimiwa diwani. Wewe ndio mwenye jambo lako. Huyu ni mama mazingira, Wa wilaya hii, wa manispaa hii, ni mtu mkubwa katika kitengo hichi. Sasa akikukuta mahali na takataka, unabebeshwa takataka. Sababu nimeona ajira imetoka ndogo ndogo, iko ajira sasa hivi, matoroli madogo madogo yanaenda kubeba kutoka kwenye nyumba za watu kupeleka barabarani. Ni kuombe simamia jambo hili na kuagiza kama kiongozi mwakilishi wa wananchi wa wapi, wa Misuna. Jumamosi gari linapita hapo, lakini takataka zinatupwa wakati wowote, siku yoyote. Ajira zimetolewa ndogo ndogo ndani ya majumba, mtu anaingia na toroli anazoa anapeleka barabarani. Sasa hili na kukabidhi kuanzia sasa hivi, fanya ipasavyo. Faini ndogo ndogo madiwani wameweka 50,000. Sasa mtu kama amerundika 50,000 anawajibika huko ndani, atoe takataka nje, apambane na kifaa hichi. Mazingira oye! Ventas tunawashukuru sana. Mmoja ya kuchagua kata yetu ya Misuna kuyafanya mambo haya, Mungu anaona. Mungu akujalieni sana. Fanyeni kweli ili Singida iwe ya kijani. Lakini inaanzia wapi? Inaanzia Misuna, kwa mwenyekiti wa dini mbalimbali Mzee Kisuke. Upendo, haki na amani, dini mbalimbali. Wote mlioshiriki jambo hili mmefanya ibada leo. Sijui kama mna kumbukumbu. Leo mmefanya ibada kubwa sana. Mmefanya ibada. Inawezekana watu wakakaa pembeni nasema waone hawa ambao wamekosa kazi leo wanazurura. Lakini tumefanya kazi kubwa, tumefanya ibada ya malipo kwa Mungu. Sasa msione mmepoteza muda wenu, msione mmechezea muda wenu, muone mmefanya kazi kubwa ndani ya nchi hii ambayo inaongozwa na mama yetu Samia. Mkuu wa wilaya ana habari hizi, na wewe spika wetu unafanya vizuri. Tunaomba uendelee kuwa na sisi masiku yote ili tuweze kuifanya Singida iwe ya kijani na uwe mfano ndani ya kata zingine. Sawa sawa, ndani ya nchi hii ya Tanzania iwe ya kijani. Miti hii tuliyopanda tumefanya ibada. Atakayekaa kwenye kivuli hichi utapata malipo makubwa. Sasa niwashukuru wote kwa nyadhifa zenu mbalimbali, kwa makamu mlionayo, wa mama, wa baba tuliyeshiriki na wasikilizaji, wafanyabiashara katika stendi ya Vumbi. Tunasema fanyeni usafi wa hali ya juu ili muonyeshe mfano, na mashirika ambayo haya ambayo sio ya serikali yaendelee kujipanga kutusaidia. Meneja oye!